Tukufu katika Uislamu, ulimwengu huu ambao mie na wewe tunjaaliwa mpaka wakati huu tungali tupo katika ulimwengu huu, basi huu ni ulimwengu wa mitihani, mabalaa na mashaka na matatizo. Laqad khalaqna al-insana fi kabad, kwa hakika mwanadamu kanaumbwa kwa kupambanishwa ni mabalaa na mitihani. Ukiwa maskini mtihani, ukiwa mnyonge mtihani, ukiwa tajiri Allah kamkumilikisha mali mitihani, ukiwa na mke mtihani, huna mke barobaro waranda mitaani mtihani. Kila jambo alokuwa nalo mwanadamu basi yundani ya mitihani. Allah anasema fahasibtum an tadkhulul jannata, mwadhania kuwa ndo mtaingia tu bure bure peponi. Walamma yatikum, hali ya kuwa hamujasibiwa nyie, mathalu alladhi khalau min qablikum, mifano ya mabalaa na matatizo yaliyosibu waliopita kabla yenu. Masathumul ba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu, walipata mitikisiko mabalaa chungu mzima. Hatta yaqula ar-rasula walladhina ma'ahu, mpaka mtume wa Allah na wale wafuasi wake kutokamana na mabalaa na matatizo. Mata nasrullahi, wafikia hatua wasema jamaa, lini siye tutapata nusura yake subhana. Allah anapowachunuku na kuwapenda watu, ibtalahum, basi anawapa majaribio na misukosuko. Mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam alipokuwa kankaa kitako ni masahaba zake, masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallahi, man ashaddu nnasu balaan, ni mtu gani, ni mja gani mwenye mabalaa na matatizo makubwa zaidi kuliko wote katika huu ulimwengu wa dunia? Sahaba wanataka fatwa kwa mjumbe wa Allah, mjumbe wa Allah ambaye sie sote humu ndani twafahamu kuwa la yantiqu anil hawa, hazungumzi mazungumzo yake kwa matamanio yake ya nafsi. In huwa illa wahyun yuha, akisemacho ni wahi, ni ufunuo, ni maamrisho afunuliwayo aletewayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alipoulizwa swali hili, watu katika huu ulimwengu wenye mabalaa na mashaka na matatizo makubwa kuliko wote ni kina nani? Qala al-anbiya, akasema wa mwanzo wa mitume. Wallahi, mabalaa ya kupata kizazi kilichokuwa kiovu, mabalaa na mashaka na matatizo ya watoto, mabalaa na mashaka ya mtu kizazi chake alichokizaa, wallahi wewe si wa mwanzo, bali kuna kiumbe aliyekuwa bora na aliyekuwa mwema mara zote alipata mitihani na mabalaa ya kizazi chake. Mtume wa mwanzo, nabii wa mwanzo kabisa, Adam alayhi salawatullah, kapata watoto. Miongoni mwa watoto waliopata alikuwa mshari muuaji, mpaka kamuua mwenziwe nduguye. Kwenye Qur'ani al-Karim tumeelezewa kisa hichi ndani ya Qur'ani al-Karim. Ndio maana watukufu katika Uislamu, haram, haifai katika Uislamu kumcheka mwenzio alopata balaa na mtihani ukasema kanjitakia, haram, haifai. Bali Uislamu umekupa mafundisho, ukimwona mtu mwenye balaa useme nini? Useme ya Rabbi nihifadhi, nistiri, ya Rabbi niepushie na mabalaa, na ya Rabbi na yule ya Rabbi mpe afya njema na muondoshee mabalaa yake. Ndio Uislamu. Mitihani yaja wakati wowote, pahala popote, haichagui bwana. Nyumba ya shekhe anaweza akazaliwa jambazi wa kufanya mauaji, na nyumba ya jambazi ya watukufu katika Uislamu azaliwa shekhe ahutubu juu ndani ya msikiti. Allah atujalie subhanahu wa ta'ala tuwe ni miongoni mwa waja wake wenye subra, na atuingize katika kundi la watu wenye subra, na atujalie tuwe ni watu tukopata huruma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'una ayuha al-ikhwatu al-kiram wa tubu ila Allah jami'an la'allakum tuflihun.